Chagua kuwa ni shujaa wa watu wako. Chagua kuwa ni shujaa wa watu wako. You should have people ambao wanakucelebrate kama champion wao. Jina lako aliko kwenye mabango makubwa mjini. Hatukufahamu kwenye vyombo vya habari wala mitandao ya jamii. Lakini kuna watu mioyo yao inakujua wewe kama miguu yao. Inakujua wewe kama macho yao. Umeleta pumziko kwenye mioyo yao. Umeleta faraja kwenye watu wa Mungu. Hahitaji uwe na usivyokuwa navyo. Hivyo hivyo ulivyo navyo vidogo. Kuna mtu mahali ndio maisha anayoyataka. Ziada yako ni ndoto ya mtu mahali fulani. Unawezeshwa kuwapenda watu kwa upendo wa Mungu ulioko ndani yako. You are powered by his love to love others. Yohana 13 mstari wa 34. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kama vile nilivyowapenda, nanyi mfanye nini? Mpendane. Kama vile, manake kielelezo. Ametupa kielelezo, lakini ametupa pia uwezo. Listen, the reason Mungu anakudai wapende watu wote, hata wanaokukwaza, ni kwa sababu ameweka ndani yako mbegu yake ya upendo. Kama ambavyo yeye anaweza kuwapenda watu wote hata wanaomkwaza, anakutarajia na wewe uwapende watu wote hata wanaokukwaza, kwa sababu pendo lile lile lililo katika moyo wake ndilo ambalo ameliweka ndani yako. So you can love kwa sababu hilo pendo liko ndani yake. Anasema tunapenda kwa sababu alitupenda kwanza. Kule kutupenda kwake kulifanya pendo lake likawa na nafasi kwenye mioyo yetu, na hilo pendo ndio ambalo na sisi tunawapenda nalo watu. Sema ninaweza kumpenda kila mtu, hata adui yangu. So that tells you, unaanza moja kati ya vitu pendo la Mungu linafanya ndani ya moyo wako, linaanza kukusaidia kuwaangalia watu kama Mungu anavyowaona. Hata wale ambao kwa kawaida ungewahesabu kuwa ni adui zako, unaweza kuwaangalia vinginevyo, kwa sababu unawatazama kwa pendo la Mungu lililoko ndani yako, sio kwa pendo la kibinadamu. You need to receive grace. Unahitaji kupokea neema ya kukusaidia kuwapenda watu kama Mungu anavyowapenda. Kwani Mungu wewe unafanyaje? Unawezaje kuwapenda watu na madudu yote haya tulionayo? Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema hivi. Warumi sura ya 5 mstari wa 5 anasema pendo la Kristo limemiminwa kwenye mioyo yetu. For the love of Christ has been shed abroad in our hearts. Pendo la Kristo limemiminwa kwenye mioyo yetu. Liko ndani ya moyo wako, mtu wa Mungu. Ndio maana unaweza ukachagua kukataa kuwachukia watu na ukachagua kuwapenda watu regardless, na ukaweza. Why? Pendo lake limemiminwa kwenye moyo wako. Moyo wangu umejaa pendo la Kristo. Praise the Lord. Sema ninaweza kuwapenda watu kama anavyowapenda. Hallelujah. Actually unatakiwa uanze kujifunza kuhakikisha kwamba wewe una maisha yako yanakuwa ni extension ya upendo wa Mungu. Do you know what that means? Na mahali pa kuanzia ni rahisi sana. Anza kuwasaidia watu wa experience upendo wa Mungu katika maisha yao ya kila siku. Kama ningeamua nikupe shilingi 10,000 kwa mfano, kuna namna mbili, naweza tu nikakupa hiyo 10,000 au naweza nikakupa 10,000 alafu nikakwambia Mungu anakupenda sana. Kumpa mtu 10,000 kama kumpa, alafu kumpa mtu 10,000 na kumwambia Mungu anakupenda sana. Yaani sikuachii tu hela, nataka ile hela ikusaidie kutafakari kuhusu pendo lake. Au nikupigie simu alafu nikwambie upo kwenye mawazo ya Mungu sana ndugu yangu. Nimekuwa nikikufikiri sana. Si umeelewa? Yaani nimejifunza kujua kwamba kukufikiri kwangu sio kunakotokana na mimi mwenyewe. Ni kwa sababu Mungu anakufikiri sana. Ndio maana ameweka hayo mawazo alionayo ndani ya moyo wangu. Kwa ninakufikiri sana kwa sababu yeye anakufikiri sana. Mungu anakufikiri sana na kuwazia mema mtu wa Mungu. So nimekupigia simu ya kukusalimia, lakini I'll make sure ninakukumbusha. Ayubu sura ya 29 mstari wa 15 na 16 na kusomea. 29 mstari wa 15 na mstari wa 16. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na daawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Ayubu anasema alikuwa macho kwa kipofu na alikuwa miguu kwa mtu asiyekuwa nayo. Yaani maana yake kuna watu walikuwa wanaona sio kwa sababu wana macho, ila kwa sababu Ayubu amefanyika macho ya Mungu kwenye maisha yake. Kuna watu walikuwa wanatembea hawana miguu, lakini kwa sababu Ayubu amefanyika miguu. Hivi nyie kuna maisha bora kama hayo?
Watu wanaona kwa sababu wewe umefanyika macho kwao. Ni vipofu, wasingeweza kuona kama usinge risk na kujiweka mahali pa wewe kutumika kama macho yao. Wasingefika popote kama usingesema ninachagua leo niwe miguu yenu. Okay, kwa lugha rahisi ni kusema hivi, mwanafunzi ambaye amekosa ada hawezi kuendelea kwenye elimu yake. Unafanyika miguu yake kwa kumlipia ada yake. Fikiria huyu mtu amemaliza degree yake na anajijua kabisa hana miguu. Amefikaje kwenye kumaliza degree? Kwa sababu wewe uliamua kuwa miguu yake. Niamini mimi, mtu wa Mungu, hawa ndio watu ambao wakienda kulala hawezi kulala bila kumfikiria Mungu, lakini hawezi kulala bila kukufikiria wewe. Wewe unaweza ukawa sio shujaa wa dunia nzima, lakini ni shujaa wa huyo mtu. Na hao ndio watu ambao wakiinua sauti zao kuomba kwa ajili yako, niamini mimi, maombi hayahitaji kugonga hodi mara mbili. Ni instant answers. Why? Yanatoka kwenye mioyo ambayo imejaa shukurani kupita kawaida. Chagua kuwa ni shujaa wa watu wako. Chagua kuwa ni shujaa wa watu wako. You should have people ambao wanakucelebrate kama champion wao. Jina lako aliko kwenye mabango makubwa mjini. Hatukufahamu kwenye vyombo vya habari wala mitandao ya jamii. Lakini kuna watu mioyo yao inakujua wewe kama miguu yao. Inakujua wewe kama macho yao. Umeleta pumziko kwenye mioyo yao. Umeleta faraja kwenye watu wa Mungu. Hahitaji uwe na usivyokuwa navyo. Hivyo hivyo ulivyo navyo vidogo. Kuna mtu mahali ndio maisha anayoyataka. Ziada yako ni ndoto ya mtu mahali fulani. Ninaomba Mungu anisaidie mimi. Hallelujah. Niwe ni mti mkubwa ambao chini yake watu wanapata kivuli. Vipi uwe ni kisima jangwani, mahali ambapo watu wanakufa kwa kukosa maji, lakini wakikutana na wewe. Nisikilize watu wa Mungu, kuna watu wakikutana na wewe wanatakiwa wawe wamekutana na Mungu. Anasema ule mto, kila mahali ulipoenda ulitia uzima. Vipi uwe ni wewe huyo mto, kila unapoenda utie uzima. Kunaye mtu ambaye unaweza kumfanya akamsikia Mungu anampenda kwa tendo lako moja tu dogo ambalo kwako wewe ni la ziada. Oh, you're not hearing me. Hallelujah. Yaani hivi, kiatu ulichovaa ni chakula cha mtu cha miezi miwili. Kiatu chako ambacho wewe ni kiatu cha 16, yaani ambacho ukikivaa tu wiki mbili unasahau, ni chakula cha mtu cha wiki mbili. Yaani umevaa chakula cha mtu. Naomba angalia kiatu chako. Angalia kiatu chako. Angalia kiatu chako. Unako ka kitu fulani ambako kwako wewe hata ukavaa unasubiri Christmas. Yaani people are dying, wewe unasubiri Christmas. Umejitoa out. Unatumia 100,000. Unajua kuna mtu hiyo 100,000 ni mtaji wa maisha. Hey, did you know kuna mtu yuko mahali anaomba apate laki? Sio afanyie anasa. Anaomba Mungu ambadilishie maisha kwa kumpa 300,000. Ziada yako ni majibu ya mtu. Ziada yako ni majibu ya maombi ya mtu mahali fulani. Sema mimi ni macho yao. Mimi ni miguu yao. Acha ubinafsi. Sawa mtu wa Mungu. Twende tukawabariki watu wa Mungu. Choose to live that kind of life. Kubali kwamba wewe sio bora kuliko Mungu. Hauwezi kuwabadilisha watu kwa kuwalazimisha. Mungu mwenyewe ameshindwa. No, think about it. Kama kuna anayetaka watu wabadilike, basi ni Mungu, si ndio? Lakini mpaka leo hawajabadilika. Kama kuna anayetaka waokoke, basi ni Mungu. Lakini mpaka leo hawajaokoka na haumuoni Mungu akiwalazimisha. Hauwezi kulazimisha mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Ukitaka kulazimisha mabadiliko kwenye maisha ya mtu, unataka kufanya kazi ambayo Mungu ameshindwa kuifanya. Yaani unakuwa unajaribu kusema wewe ni bora na una nguvu kuliko Mungu. You are setting yourself for disappointment. Kwa Kristo, hallelujah. Hauwezi kutatua matatizo yote ya wanadamu. Mungu mwenyewe ameshindwa. Kama kuna mtu anataka matatizo ya wanadamu yote yaishe, basi ni Mungu. Lakini imagine bado yapo. So tunaongelea habari za wewe kuwa macho ya wasioona, miguu ya wasioweza kutembea. Lakini it is important ujue hauwezi kutatua matatizo ya watu wote hapa duniani. Kwa unafanya unachoweza.
Don't kill yourself. Shindwa hata kula eti kwa sababu hela yote unataka kawape maskini. Yesu alisema hivi, maskini mnao siku zote. Unaelewa maana yake? Hawataisha. Listen, yani ninachojaribu kusema ni hivi, in the process ya kutaka kufanya hayo mambo yote ya kuwasaidia watu, usijaribu kuchukua nafasi ya Mungu. Kumbuka wewe una mipaka yako kama binadamu. Alafu unajua kwa nini hauwezi kutatua matatizo yote ya wanadamu? Kwa sababu kuna sehemu yao ya kuplay. Yaani changamoto zao zinataka wao wawajibike kwa namna fulani, na wewe hauwezi kuwajibika kwa niaba yao. Kwa Kristo, haleluya. So kubali kwamba wewe sio Mungu, wewe ni mtu. Na unapo mipaka yako inapokupeleka, kubali, ishia tu hapo. Don't kill yourself. Mchungaji ambaye hana hii akili atakuwa anashindwa kulala. Fulani ana matatizo, fulani ana matatizo. Rafiki, nikikuombea naenda kulala. Nitakachohakikisha ninafanya, nitakuombea, lakini nikimaliza kuomba nitaenda kulala, kwa sababu wasiwasi wangu juu ya hali yako hautatatua hali yako. Nimeipeleka kwa yeye ambaye alikufia msalabani. Mimi sikukufia msalabani wewe. Yaani mchungaji unalala kweli? Mimi nateseka hivi. Ndugu, mimi sikwenda Goligota pale. Yesu alienda Goligota kwa ajili yako. Mchungaji mwenyewe anazima simu usiku. Ah, ona huyu. Ona huyu nyie, muoneni huyu. Hivi wewe unafikiri mimi nitaweza kuishi kweli? Kama kila unaponiita niitike. Na kama naitwa na watu 100 kwa siku, sintachizika mimi. Baba, niko polisi. Baba, niko hospitali. Baba, sijui niliko. Mambo ni mengi. Unajua, hadi ambayo sio mambo, tunapigaga simu hadi kwa mambo ambayo sio mambo. Yaani unapiga simu mtu anajieleza, hakupi nafasi ya kuongea. Anajieleza, anaongea, anaongea, alafu amefika mwisho bado huelewi. Yaani amesemaje? Yaani sijamuelewa. Kwa hiyo inabidi kwa hiyo unachotaka, mimi nimejifunza kuwa very specific. Kwa hiyo unachotaka ni nini? Yaani sijakuelewa. Kwanza story ya kutoa, yaani ukae kwenye simu unamsikiza mtu dakika 45. Anakuelezea. Kwa nini usiniambie tu nina tatizo hili? Niombee, tuombe. Sasa wewe unataka hilo tatizo ulisimulie miaka miwili kabla halijatokea. Yaani mazingira yaliyopelekea tatizo likatokea, alafu ulisimulie tatizo lenyewe. Alafu we mimi hapa unavyoniona, ukija kuniambia jambo ambalo siliwezi, nitakwambia mimi siwezi. Kwa mfano, umekuja kuniomba hela ambayo ni kubwa kabisa, naona siwezi kukupa. Unafikiri nitakwambia ngoja tusubiri subiri? Tusubiri nini? Najua kabisa kwamba sitakupa. Ile ulioniambia nikupe, ndugu yangu, sitaweza kukupa. Ila tuombe, Mungu anaweza kukuinulia mtu kukupa eti. Unaonaje? Tunaomba. Siku ukijidai wewe ni Mungu, wafwa. Wafwa. Wewe jifikirie tunavyomsumbuaga Mungu vile. Ehe. So unajua usumbufu wako kwa Mungu vile. Unaomba leo hiki, kesho hiki, kesho kuta ushasahau ulichoomba juzi. Yaani unategemea Mungu awe anakumbuka na kuhangaikia mambo yako ambayo wewe mwenyewe hata ushasahau kama uliyaomba. Yeah. So my point is, ishi, usizame kwenye matatizo ya watu. Wakati mwingine tunajikuta kwa sababu ya moyo wa upendo na kujali tulionao, tunajikuta tumeanza kuzama kwenye matatizo yao. Yaani matatizo yao yanatusinki, yanatumeza. No, don't do that. Usijiattach sana na matatizo ya watu. Ishi. Ishi. Enjoy life. Life ni kwa ajili ya kuenjoy. Enjoy. Enjoy life. Enjoyment. Praise the Lord. Sometimes kinachomfanya Mungu ashindwe kuingilia kwenye maswala ya watu, hata maswala yako mwenyewe, ni kwa sababu umeyashikilia sana. Na umeyashikilia sana kwa sababu unaamini sana katika uwezo wako. Na madamu umeshika, Mungu hawezi kushika. Kuna vitu vinakaa vizuri kwenye mikono ya Mungu vikitoka kwenye mikono yako. So you let go so that you let God. Hallelujah. Umeshikilia. Amesema mtwikeni yeye fedheha zenu. Umemtwika lakini bado unataka uzibebe. Hayo mahesabu yamekaaje? Yanakataa.
Jifunze kuishi. Jifunze kupumzika. Jifunze kuenjoy life. Mzee. Huh? Enjoy life. Praise the Lord. Wakristo waseme amen. Wakristo waseme amen. Wakristo waseme hallelujah.